أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الإخوة الكرام، leo tunaendelea katika silsila ya sharh ya hadith zilizoko katika Riyadhus Salihin, tukiwa katika hadithi ya 10. Na katika hadithi ya 10 ilikuwa tumefika katika kikao cha 4, al-majlis ar-rabi' au darsa ya 4 katika hadithi ya 10 ya Riyadhus Salihin. Wale ambao walianza hadithi hii pamoja na sisi wanakumbuka kwamba darsa iliyopita au kikao kilichopita tulifika katika sehemu maalum ya hadithi hiyo inayohusiana na masala ya sunna muhimu ya Mtume alayhi salatu wasalam, au maneno muhimu yanayohusu ibada muhimu ya Muislamu ambayo ni ibada ya wudhu, kutawadha. Kwa hivyo katika hii hadithi ya 10 tukazungumzia ya kwamba hii ndio hadithi ya 10 ya Abu Huraira radhiyallahu anhu, tunaisoma sote pamoja kama inavyoonyesha hapa katika hii ardh taqdimi au hii PowerPoint. Hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu anhu inasema: salatu ar-rajuli fi jama'atin tazidu ala salatihi fi baytihi wa salatihi fi suqihi bid'an wa 20 daraja. وذلك أن أحدهم إذا توضأ فأحسن الوضوء ثم أتى المسجد لا ينهزه إلا صلاة لا يريد إلا صلاته، فلم يخط خطوة إلا رفع له بها درجة وحط عنه بها خطيئة حتى يدخل المسجد، فإذا دخل المسجد كان في الصلاة ما كانت الصلاة هي تحبسه، والملائكة يصلون على أحدكم ما دام في مجلسه الذي صلى فيه، يقولون: اللهم ارحمه، اللهم اغفر له، اللهم تب عليه، ما لم يؤذ فيه، ما لم يحدث فيه. متفق عليه. Hii hadithi ya ikhwan tulikuwa tayari tumeanza kuizungumzia katika darsa zilizopita, na tumefika katika kikao cha leo au kikao kilichopita katika hii sehemu ambayo mnaona kwamba inaoneshwa kwa wino mweusi hapo katikati. Inasema: wadhālika anna ahadahum idha tawaddaa fa ahsana alwudu'a thumma ata almasjid la yanhazu illa salah la yuridu illa salah. Tumefika katika sehemu hii tukaeleza haya maneno kwa kirefu katika darasa iliyopita au kikao kilichopita. Na taqaddama sharhu fi dars al-madi, katika darasa iliyopita tulikwisha kuzungumzia mambo yafuatayo kuhusu hii sehemu ambayo mmeiona sasa hivi. Tumezungumzia taarifu alwudu lughatan wa shar'an. Taarifu alwudu, tukaeleza nini maana ya wudhu katika lugha ya Kiarabu na katika sheria au katika fiqh ya Kiislamu nini maana alwudu. Tukasema alwudu bi fathi alwaw bimaana ma'khudh min alwadaa, walwadaa hiya an-nadhafa walhusn. Naam, yuqalu rajulun wadhi'un ay rajulun hasanul manzar. Alafu tukasema bi dhamm alwaw huwa bimaana tahara, hiyo ni kilugha. Na katika sheria tukasema alwudu shar'an. Naam, al-akh, ma huwa alwudu shar'an? التعبد لله باستعمال الماء على أعضاء مخصوصة بصفة مخصوصة. أحسنت، hiyo ndio taarifu alwudu. Vijana wetu bado hawa wanaikumbuka mashaallah. Alafu tukazungumzia vile vile fadhlu alwudu kama jaa fi sunna, tukaeleza fadhila za wudhu kama ilivyokuja katika sunna za Mtume alayhi salatu wasalam. Darasa hiyo iliyopita tukasema moja katika fadhail alwudu ma huwa Sheikh? Aiywa, ahsant.
Ni moja katika njia au sifa za tamyiz ummati Muhammad atba'i nabii sallallahu alayhi wasallam an ghayrihim min al-umam. Siku ya kiyama ummati Muhammad wataweza kujulikana na kupamba kuwa tofauti na umma wengine kutokamana na kutawadha, kwa sababu zile sehemu zao za wudhu yaum al-qiyama zitakuwa zina nawiri nuru, kwa mujibu wa maneno ya Mtume alayhi salatu wasalam, inna ummati yatuna yawm al-qiyamati ghurran muhajjalina min athari al-wudhu, rawahu Muslim min hadithi Abi Hurairah. Vile vile katika fadhila za wudhu tukasema kwamba annahu yukaffiru as-sayiat, inafuta madhambi ya Muislamu wakati anapotawadha. Akiosha uso madhambi yaliyofanywa na macho yanaanguka, akiosha mikono madhambi yaliyofanywa na mikono yanaanguka, na akiosha miguu madhambi yaliyofanywa na miguu yake yanaanguka. Kisha tukabainisha kwamba haya madhambi yaliyokusudiwa hapa ni madhambi madogo, naam, saghairu dhunub duna al-kaba'ir. Tukatoa ushahidi wa maneno haya katika darasa iliyopita. Vile vile katika fadhila za wudhu ya ikhwan, annahu yarfa'u ad-darajat, inapandisha daraja ya Muislamu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na yawm al-qiyamah, kwa mujib wa hadith al-muttafaq alayh min hadith Abi Huraira, falam yakhtu khatwatan illa rufi'a lahu biha daraja. Hii ni dalili ya kwamba daraja yake inapandishwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Vile vile tulizungumzia darasa iliyopita mashru'iyat alwudhu. Wudhu ulifanywa ni sheria ya kutawadha kivipi, wapi na lini. Tukaisoma ile aya iliyoko katika surati al-Maida aya ya 6, ya ayyuhalladhina amanu idha qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiq. Tukasema hii aya kwa mujibu wa tafsiri ya wanazuoni wa tafsir, wanasema hii aya inajulisha mashru'iyat alwudhu. Kisha kukatokea swala muhimu ambalo linaweza kutatiza fahamu ya Muislamu, kwamba aya hii iko katika suratul Maida, na suratul Maida ni miongoni mwa sura za mwisho kushuka kwa Mtume alayhi salatu wasalam. Ilishuka, wanazuoni wa tafsiri wanasema ama hajjatul wada, na udhu watu walikuwa wakitawadha kabla ya hapo, na aya ya Maida ilishuka mwisho mwisho wa Qur'an. Tunayafasiri vipi maneno haya au tunayatatua vipi maneno haya? Tukatoa jawabu yake katika darasa hiyo iliyopita. Nadhani mnakumbuka bado jawabu ya ikhwan, au mmesahau? Ma huwa aljawab ya Ibrahim? Ha? Aiyo, ahsant. Tulisema jawabu yake ni kwamba anna alwudhu'a kana mashru'an fi al-ahd al-makki bisunna. Ilikuwa udhu kabla ya hapo, sheria yake imeshuka kupitia kwa sunna, haikupitia kwa Qur'an. Ikaja sheria yake katika Qur'an ta'kidan limashru'iyati alwudhu. Kwa hivyo hii aya imekuja sio kuanzisha upya sheria ya udhu. La, udhu ilikuwa kabla ya hapo. Hii aya imeshuka ya Maida aya ya 6 imeshuka kuleta ta'kid juu ya sheria ya udhu. Hili ni suala ambalo tumelieleza darasa iliyopita ili tupate kuelewa hii aya kushuka kwake kuchelewa haimaanishi kwamba kabla ya hapo Waislamu walikuwa hawatawadhi. Nafikiri iko wazi ikhwan. Tayeb. Alafu katika darasa ya leo natahaddath fi hadha ad-dars an sifati au kayfiyati wudu'i nabii sallallahu alayhi wasallam. Katika darasa ya leo ya ikhwan tunazungumzia kuhusu wudhu wa mtume aliyotawadha mtume alayhi salatu wasalam alitawadha namna gani. Tunasema alwudhu alwarid fi sunna naw'an. Wudhu uliokuja katika sunna ni wudhu aina mbili. Wudhu uliothubutu katika sunna ni wudhu aina mbili. Wudhu wa aina ya kwanza uliothubutu katika sunna unaitwa alwudhu alkhafif. Kuna wudhu unaitwa wudhu khafif. Hii ni aina ya kwanza ya kutawadha katika sunna, iko katika sunna. Aina ya pili ya kutawadha inaitwa alwudhu as-sabigh. Hii ni faida muhimu tuiweke katika fahamu zetu kutokamana na sunna za Mtume alayhi salatu wasalam. Wazi ya ikhwan? Kwa hivyo kama ulikuwa huna habari hii, weka hii faida katika fahamu yako kwamba wudhu katika sunna imekuja kwa aina mbili. Kuna wudhu ambao unaitwa wudhu khafif au jina lake lingine linaitwa ghairu sabigh. Wudhu aina ya pili unaitwa alwudhu as-sabigh. Nini maana haya matamko mawili? Wudhu al-khafif, wudhu ulio khafif ni ule wudhu ambao unafanyika bitaklili miqdari al-ma Wa adad al-ghasalat wa yakunu ghaliban min ghairi hadath. Wudhu khafif ni ule udhu ambao anauchukua Muislamu anaufanya kwa kutumia maji kidogo sana. Maji kidogo, na idadi ya kuosha kwake kunakuwa ni idadi kidogo, badala pengine tatu anaosha mara mbili au mara moja. Na mara nyingi huwa haoshi, bali anapangusa kwa juu, mash, anafanya mash kutumia maji. Anafanya mash kutumia maji katika viungo vya mwili. Huu unaitwa udhu khafif. Na udhu huu au udhu aina hii mara nyingi umekuja katika sunna min ghairi hadath, akiwa muislamu hayuko katika hadath. Mnajua hali ya hadath, hadath nauan, kuna hadath asghar na hadathun akbar. Hadath asghar ni ile hadath inayotokamana na tahara ambayo imevunjika, tahara hiyo inayomwezesha muislamu kuswali na kusoma Qur'an na mambo mengine kama haya. Kwa hivyo wudhu ukiitanguka anakuwa muislamu ameingia katika hadath asghar. Hadath akbar ni hadath inayotokamana na mambo kama janaba kwa mwanamke, haidh, mambo mengine kama haya. Kwa hivyo huu wudhu ni muislamu aweza kuwa na wudhu wake wa kawaida. Umetawadha sasa hivi magharibi, ukifika wakati wa isha wataka kutawadha, na wewe wudhu wako unao, waruhusiwa au ruhusiwi? Waruhusiwa, bali iko katika sunna. Waweza kwenda kutawadha tena mara ya pili hata kama udhu wako unao, kwa sababu katika sunna ya Mtume alayhi salatu wasalam aghlabu ya hali yake alikuwa kila swala akitawadha. Alikuwa hasali swala mbili, tatu, nne kwa udhu ule ule, la, alikuwa ile ikifika wakati wa kutawadha, kwa wakati wa swala alikuwa anachukua udhu mpya. Hakadha kana hadi nabii sallallahu alayhi wasallam, ilivyo katika sunna. Ndio utaona masahaba wengi wao kama vile hadithi ya Ali bin Abi Talib alikuwa akitekeleza udhu aina hii. Kwa hivyo aliswali wakati mwingine swala ya dhuhuri, ilipofika wakati wa asri akaitisha taurin min ma, ndoo au kibakuli kidogo cha maji, halafu akaanza akapangusa uso wake na mikono yake na nyele na miguu, akapangusa akafanya masah. Kisha akawaambia watu huu ni udhu khafif, na hivi nilivyomwona Mtume alayhi salatu wasalam akifanya. Huu inaitwa udhu khafif. Naam. Ni viungo vyote vyote, naam, viungo vyote. Halafu kuna udhu aina mbili unaitwa alwudhu sabiq. Alwudhu sabiq aina ya pili, alladhi yakunu ma'ahu almubalagha fi ghasl al-a'dha wa yakunu an hadathin ghaliban, ni ule udhu ambao unakuwa kwa mubalagha fi ghasli al-a'dha, unatekeleza au unaosha viungo vyako kamilifu. Sabiq maana yake ni tam. Tam asbagha ay atamma. Katika aya ya Qur'ani inasema wa asbagha alaykum ni'ama, maana wa atamma, wa atamma alaykum ni'amahu dhahira wa batina. Kwa hivyo as-sabiq yani alwudhu tam, ni ule wudhu kamilifu huu ambao tunajua kawaida. Nini dalili ya maneno haya? Kwa sababu haya maneno lazima yawe yana mashikilio katika sunna. Kwa hivyo tunakwenda katika suala, nini dalili ya kwamba kuna wudhu aina mbili katika sunna? Kuna wudhu khafif na kuna wudhu sabiq. Ma dalil ala dhalik? الدليل على ذلك ما رواه البخاري ومسلم من حديث أسامة بن زيد. أنا سيما قال أسامة بن زيد أنا سيما دفع رسول الله صلى الله عليه وسلم من عرفة. Mtume alayhi salatu wasalam siku moja wakati wa haja yake alipokuwa anafanya hija, alipotoka Arafa, fanazala ash-shi'b, akashukia pahali panaitwa Shi'b baina Arafa na Muzdalifa, akashukia hapa pahali panaitwa Shi'b. Fabal, kisha Mtume alayhi salatu wasalam akaenda haja ndogo. Thumma tawaddaa, baada ya kwenda haja ndogo akatawadha. Usama bin Zaid anasema walam yusbigh alwudu, alitawadha lakini hakutawadha kikamilifu. Kwa hivyo hadha ay نوع من الوضوء؟ النوع الأول, hii aina ya kwanza ambayo ni alwudu alkhafif. Faqultu, Usama akasema nikasema kumwambia Mtume, as-salah ya Rasulullah. Usama akamwambia Mtume wakati wa sala umefika. Mtume alayhi salatu wasalam akamwambia as-salatu amamak, sala tunaiswali mbele. Wapi? Muzdalifa, magharibi hiyo. Fajaa al-Muzdalifa, akafika Mtume alayhi salatu wasalam Muzdalifa, fatawadha, alipofika Muzdalifa akatawadha, fa asbagha, hapo ndio akatawadha wudhu kamilifu. Kwa hivyo tuna wudhu aina ngapi ya ikhwan? Aina mbili. Tuna wudhu khafif au wudhu ghairi sabiq, na kuna wudhu Sabigh au tam. Na zote hizi mbili alizifanya Mtume alayhi salatu wasalam. Naam. Fa asbagha, akatawadha. Sasa hii mara ya pili alipotawadha alitawadha kikamilifu. Thumma uqimat sala, kisha kukakimia sala maghrib na isha akaswali hapo Muzdalifa. Kwa hivyo mahallu shahid ni kuwa wudhu katika sunna jaa ala naw'ain, umekuja kwa aina mbili, wudhu al-khafif wa wudhu as-sabiq at-tam. Halafu tunashika huu wudhu at-tam ya ikhwan. Huu wudhu at-tam umekuja katika hadithi mbalimbali za sahaba wa Mtume alayhi salatu wasalam tuliwataja katika darasa iliyopita, kama vile Uthman bin Affan, Abdullah ibn Zaid, Ali bin Abi Talib, Abu Huraira, Bilal bin Rabah, Aisha binti Abi Bakr radhiyallahu anhum ajma'in na wengineo, na Jabir bin Abdullah. Hawa wote sahaba wa Mtume alayhi salatu wasalam walinukulu namna Mtume alivyotawadha. Kati ya hizi hadithi ambazo Mtume alayhi salatu ambazo hawa masahaba walizipokea za kutawadha kwa Mtume alayhi salatu wasalam, wanasema wanazuoni wa hadithi, hadithi ambayo ni uti wa mgongo katika masala ya kutawadha ni hadithi ya Uthman. Wanasema yu'tabaru hadithu Uthman huwa al-umda, hadithi ya Uthman ndio hadithi inayotegemeka zaidi fi wasfi wudhu'i nabii sallallahu alayhi wasallam. Limadha? Liumur, kwa sababu ya mambo fulani, mambo mawili kati ya hayo mambo mengi. Anna hadithahu aktharu ahkaman ma'a kathrati arruwa. Tumetaja darasa iliyopita kwamba hadithi ya Uthman ni hadithi iliyobeba hukumu nyingi miongoni mwa zile hadithi za masahaba wengine ukilinganisha na hadithi za sahaba wengine kama kina Jabir na Ali bin Abi Talib na wengineo. Jambo la pili ambalo inaifanya hadithi ya Uthman kuwa ni hadithi inayotegemewa katika masala ya wudhu, annahu tawaddaa amama jam'in minan nasi minhum as-sahaba wa lam yukhalifhu ahadun mimman ra'ah, kwamba Uthman kama tulivyotaja ikhwan radhiallahu anhu alitawadha mbele ya watu wengi msikitini, mbele ya watu wengi, watu wamejaa msikitini, akaitisha maji akasema leteni maji niwaoneshe alivyotawadha Mtume alayhi salatu wasalam mbele ya watu. Watu wamejaa msikitini kama hivi namna hii, msikiti umejaa, halafu akaitisha maji, fadaa biwudu'in, akaitisha maji ya kutawadha, wudhu, akatawadha mbele ya watu, akawaambia hivi ndivyo alivyotawadha Mtume alayhi salatu. Hapo Uthman akiwa ni khalifatu Rasulillah, amirul mu'minin radiyallahu anhu wa ardhah, anawafundisha Waislamu namna ya kutawadha, na hakuna miongoni mwa sahaba waliokuwa pale ambaye amemkhalifu, kuonesha kwamba lile jambo lilikuwa ni ijma' baina ya sahaba Rasulillah salawatullahi wa salamu alayhi, na ndio maana hadithi hii ikawa ina nguvu kuliko hadithi zilizobakia. Kabla tujaingia katika hadithi ya Uthman ya ikhwan, tuna soma kwanza hii nas ya hadithi ya Uthman. Hii ndio nas ya hadithi ya Uthman radhiyallahu anhu ambayo ameipokea Imam al-Bukhari na Muslim. Tunaisoma kwa pamoja halafu tuende mbele. An Humran maula Uthman, alipokea hadithi hii kutoka kwa Uthman, ni maula wa Uthman ambaye anaitwa Humran. Annahu raa Uthman, kwamba huyu Humran alimwona Uthman bin Affan daa biwudu'in, aliitisha maji ya kutawadha, fa afragha ala yadayhi min ina'ihi faghasalahuma thalatha marratin thumma adkhala yaminahu fil wudu'i thumma tamadmada wastanshaqa wastanthar thumma ghasala wajhahu thalathan wa yadayhi ila almirfaqayn thalathan thumma masaha bi ra'sihi thumma ghasala kilta rijlayhi thalathan thumma qala ra'aytu an-nabiyya sallallahu alayhi wasallam yatawadha'u nahwa wudu'i hadha. Hii hadithi ndio ambayo tutaifafanua leo. Kila sehemu moja katika sehemu hizi za hadithi tutaifafanua kwa mujibu wa mafundisho ya Mtume alayhi salatu wasalam. Na kabla tukienda mbele ya ikhwan, tuna tambii muhimu inayohusiana na hadithi hii. Na tambii hii yenyewe kuhusiana na hii hadithi ya Humran an Uthman bin Affan ni jambo lifuatalo, kwamba haya maneno ambayo tunayataja ya kutawadha kwa Mtume alayhi salatu wasalam, haya ni maneno ambayo tunayataja kutawadha kwa Mtume alayhi salatu wasalam, lengo lake na madhumuni ni kuonesha namna alivyotawadha Mtume wetu alayhi salatu wasalam. Algharad min hadha sharh bayanu kayfiyati wudu'i an-nabi sallallahu alayhi wasallam Kama jaa fi sunna walaysa dhikru furudhi alwudu wa sunanihi wa makruhatihi, fahadha mahalluhu fi durus alfiqh. Lengo la darasa hii ikhwan, naomba mnisikize kwa makini, hii ni tambii muhimu. Lengo la darasa hii ni kuonesha jinsi namna alivyotawadha mtume wetu alayhi salatu wasalam. Na ndio maana kutokamana na umuhimu wa jambo hili, Amirul Mu'minin Uthman yeye mwenyewe binafsi akachukua jukumu hilo la kuwafundisha Waislamu wote namna ya kutawadha, yeye akiwa ni Amir al-Mu'minin. Kwa hivyo si lengo la darasa hii kueleza kwamba hivi ye pia yafaa, hivi yajuzu, ukifanya hivi pia inawezekana. La, lengo na madhumuni na shabaha ni kuona vile hasa alivyotawadha mtume wetu alayhi salatu wasalam, ili yule anayetaka kumwiga mtume salawatullahi wasalamu alayhi, kaifa tawadha, an yatawadha kama tawadha, atawadhe kama alivyotawadha mtume alayhi salatu wasalam. Ikiwa ataka kujua faradhi za udhu ni zipi, sunna za udhu ni zipi ambazo kama hutaki kuzifanya basi huwezi kuzifanya na udhu wako unakuwa bado ni sahihi, si wakati wake wala si lengo lake katika darasa hii. Hilo ni somo la fiqh linasomeshwa katika sehemu nyingine. Kwa hivyo lengo la darasa hii ya leo ikhwan, nataka tuwe katika fahamu zetu tuone jinsi na kaifia na sifa ya udhu wa mtume alayhi salatu, ili lengo na shabaha baada ya kumalizika darasa hii sote bimashiatillahi ta'ala tufanye bidii tuanze kubadilisha udhu wetu, tutekeleze ibada ya udhu kama vile alivyotawadha mtume wetu alayhi salatu wasalam kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Hilo ndio lengo. Lakini masala, je hii yafaa? Je nikiwacha hii udhu wangu utakuwa umefaa? Je kama sikufanya hii? Sio hapa pahali pake. Hilo ni somo la fiqh. Sio kama tuko pamoja ikhwan. Haya, hii ilikuwa ni tambii muhimu kabla tujaingia katika hadithi ya Uthman bin Affan. Sasa tunaanza kuifafanua hii hadithi ya Uthman bin Affan radhiyallahu anhu katika masala haya ya wudhu. Hadithi ya Uthman bin Affan, kabla tujaingia ndani, kwanza tunashika yale mambo ambayo ni muhimu Muislamu kuyafanya na kuyatekeleza kabla ya kutawadha. Jambo la kwanza ni nia. Wanasema wanazuoni, fayabda biniyati alwudu wa mahalluha alqalb. Anaanza kutia nia ya kutawadha, na pahala pa kuweka nia ni wapi? Ni moyoni. Maana ya kusema maneno haya ni kuwa hakuna haja wala haitakiwi kwa Muislamu kutamka, lianna nia mahalluha alqalb, kwa sababu nia pahala pake ni moyoni. Kwa hivyo unapitisha nia katika moyo wako kwamba unatawadha. Bila ya hii nia wewe utakuwa unaosha viungo kama kawaida, na udhu wako utakuwa bado haujakuwa udhu. Limadha? Lianna alwudu ibada yataqarrabu bihi al'abdu ila Allah ta'ala. Kwa hivyo bila ya kutia nia katika ibada, ibada yako itakuwa bado haijasimama. Labud, haisihi udhu wa Muislamu iwapo bado hajaweka nia ya kutawadha. Kwa hivyo kama umetawadha wewe hujatia nia, umesahau, utakuwa udhu wako bado haujasimama. Ukikumbuka inakubidi lazima uregelee udhu iwapo bado hujapitisha nia ya kutawadha. Dalil ya maneno haya lima rawahu Shaykhan an Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu an nabii sallallahu alayhi wasallam, innamal a'malu binniyat. Utaona kwamba kila sehemu ya haya maneno ambayo tunayataja tunaweka dalili, na lengo lake muhimu ya ikhwan ni kuwa tushike hizi dalili. Kila kitu lazima kinasimama juu ya dalili, kila kitu. Ndio utaona hapa kila sehemu ambayo tutaitaja katika yale mambo ambayo tutayaeleza katika sifa za wudhu wa Mtume alayhi salatu wasalam unaambatana kulingana na dalil mina sunna. Kwa hivyo muhimu sana hasa wale talabatul ilm washike hizi adilla, ili ukaenda ukimfundisha mwenzako au ukimsahihisha mwenzako au ukiwafundisha wenzio, unawafundisha kutokamana na dalili na kutokamana na sunna. Unawaambia unatawadha hivi na hivi na hivi, ili unasema maneno haya kwa mujibu wa hizi dalili ambazo tunazitaja. Kwa hivyo jambo la kwanza ni nia. Ukiulizwa nini dalili ya maneno haya, unasema hadith alladhi rawahu shaykhan min hadith Umar ibn al-Khattab, inma al-a'malu binniyat.
Jambo la pili kabla ya kuingia katika hadithi ya Uthman ni kusema bismillah. Baada ya ushakuwa ushapitisha nia ya kutawadha, halafu unasema bismillah. Na hii unatamka kwa sababu si kama nia hii ni maneno, haya ni maneno ambayo unayatamka ya dhikri, na dhikri inatakiwa Muislamu kutamka kama vile anavyotamka dhikri zingine. Dalil ya kusema bismillah katika wudhu, ma rawahu Ahmad wa Abu Daud wa ghayruhuma an Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna nabiy sallallahu alayhi wa sallam qala la wudhu'a liman lam yadhkur isma Allahi alayhi. La wudhu'a liman lam yadhkur isma Allahi alayhi. Hii ni dalil ya kuonesha kwamba Muislamu anatakiwa aseme bismillah kabla ya kutawadhi. Ni lazima kusema? La, haya tumesema ni katika mambo ya sunna. Anasema mwanachuoni Ibn Kathir rahimahullah ta'ala, hadha alhadith bimajmu'i turuqi hasanun au sahih. Hii hadith kwa mujib wa njia zake zote za upokezi wake, hadithi hii inakuwa daraja yake ima ni hasan au ni sahih. Wal hadithu, na hadithi hii in sahha, ikiwa imesihi. Tunasema maneno haya in sahha kwa sababu kwa baadhi ya wanazuoni wengine wachache wa hadith, kwao hadithi hii haiko sahih, kama vile Imam Ahmad bin Hanbal rahimahullah ta'ala anasema lam yasih fi hadha albab shay, na wengineo. Kwa hivyo haya ni masala ya ijtihad. Kwa wanazuoni wengine hadithi hii imesih kama vile Ibn Kathir na wengineo, na kwa wanazuoni wengine hadithi hii haiko sahih. Kwa hivyo ikiwa hadithi hii imesihi, wanasema mahmulun ala alistihbab, inachukuliwa hadithi hii kwamba ni mustahab, lianna ammata man rawa ahadith alwudu'i an an-nabiy sallallahu alayhi wasallam lam yadhkur at-tasmiya. Tunasema hadithi kusema bismillah kabla ya kutawadha ni katika mambo yanayopendekeza ya sunna. Dalil ya kwamba ni katika mambo ya sunna, kwa sababu watu wakati mwingine utatizika. Imetokea katika msikiti moja, sisemi ni wapi, itakuwa si vizuri, lakini yuko bwana mmoja katika wale watu ambao walikuwa wakifanya darasa pale msikitini, akaleta tashwish kubwa sana kwa watu. Akawaambia yeyote ambaye anatawadha hakusema bismillah, udhu wake hausihi. Na kama ulikuwa ukitawadha hiyo miaka yote ya nyuma, wewe ulikuwa ukitawadha na ukusema bismillah, ujue ulikuwa huna udhu. Mnajua nini maana maneno haya? Ikiwa huna udhu maana yake ni huna swala. Ikaleta mushkil mkubwa pale msikitini, ikawa ni kizaazaa, watu wakavutana hivi na hivi na hivi, msikiti mmoja katika sehemu moja, lakini hapa kwetu mjini Kenya. Kwa hivyo ya ikhwan, hii hadith haieleweki kwa vile ambavyo baadhi ya watu wanaielewa. Wakaona kwamba Mtume amesema hakuna udhu kwa yule ambaye hakusema bismillah, maana yake ni kwamba wewe ni kama ambaye hujatawadha. La, sio hiyo maana yake. Maana yake hadithi kama hizi zinapokuja katika sunna, hii nafi inakuwa ni nafyu al-kamal, nafyu al-kamal. Ikiwa hadithi imesih, inakuwa maana yake ni kwamba wewe umepunguza fadhila za kutawadha. Kuna fadhila fulani za udhu wewe umezikosa, ile fadhila ya kusema bismillah, tasmia kabla ya kutawadha, kwa sababu ni ibada, na maadamu ni ibada unatakiwa uianze kwa kusema bismillah. Haimaanishi kwamba ikiwa kusema bismillah wewe huna cha udhu. La. Kwa hivyo sivyo vile wanavyofahamu baadhi ya watu, kama huyu bwana ambaye nimetaja kisa chake sasa hivi, na akasababisha mushkil mkubwa pale msikitini alipoyasema maneno haya. Kwa hivyo hii nafi ya ikhwan, la wudhu, ni nafyu al-kamal au nafyu tamam. Na hii hadithi ziko nyingi katika sunna, la iman au la yu'minu ahadukum, na hadithi zingine kama hizi. Hii nafyu al-iman au nafyu ya wudhu kama hizi zinakuwa ni nafyu al-kamal au nafyu at-tamam. Na dalil ya ikhwan, dalil unaweza kuulizwa, huyu bwana anaweza kutoa hoja akasema maneno ya mtume haya yako wazi. Majibu ya maneno haya tunasema ikhwan, jawabu yake ni kuwa wengi ya wale waliopokea udhu wa mtume alayhi salatu wasalam, namna walivyotawadha, wengi wao hawakueleza wala hawakusema kuwa mtume alisema bismillah kabla ya kutawadha. Wengi wao hawakusema, na lau kama ilikuwa ni wajibu wangalikuwa wamesema. Kwa hivyo hii ni kuonyesha kwamba hii tasmia ala wajhi alistihbab au ala wajhi as-sunniyya. Sasa tuingie katika hadithi ya Uthman. Tunaanza sasa kutawadha ikhwan. Kwa hivyo tunawaomba muwe waangalifu na muone Munifuatilie hatua baada ya hatua. Wanasema step by step. Kwa sababu nikimaliza kuyaeleza maneno haya tutasimamisha kijana mmoja. Si mtu mzima, kijana. Alafu aje arudie haya yote ambayo nimeyataja mwanzo mpaka mwisho, namna ya kutawadha. Sisi tulikuwa tumekubaliana darasa iliyopita, kwanza tutasimamisha kijana atawadha, tumuone vile anavyotawadha mimbabe taalim, sio kwa njia ya kumkosoa, la, kwa njia ya taalim. Alafu tuyaeleze haya maneno kisha tuangalie vile alivyotawadha. Lakini pengine kutakuwa ni uzito mtu kuja mbele hapa kutawadha, au yuko mtu amejitayarisha kutuonesha namna ya kutawadha vile anavyotaka kabla tujaeleza haya maneno. Yuko mtu ikhwan? Haya, tusave wakati, twende mbele. Hadithi ya Uthman ya ikhwan, kwanza kabisa baada ya nia na basmala, tasmia, kusema bismillah, anasema Humran, anasema fa afragha ala yadayhi min ina'i faghasalahuma thalatha marrat. Nini maana maneno haya? Jambo la kwanza ni kuwa Muislamu yaghsilu yadayhi ay kaffaihi. Maana ya yadayhi hapa ni kaffaihi, thalathan, mara tatu. Hilo ni jambo la kwanza. Thania, jambo la pili, unapoosha mikono yako miwili, mikono inayokusudiwa hapa ni vitengele viwili vya mkono. Kwa hivyo baada ya kufungua ule mfereji wa maji, lakini hapa wakati huu kina Uthman bin Affan kulikuwa hakuna mifereji ya maji. Anasema fa afragha ala yadayhi min ina'i, alichukua chombo kilichokuwa na maji akakimimina juu ya mikono yake, akaosha mikono yake mara tatu. Lakini alhamdulillah leo mambo yamekuwa sahali, rahisi, hakuna mambo ya makopo tena, ni mambo ya mifereji mara nyingi. Kwa hivyo unapofungua ule mfereji unaosha mikono yako kama hivi tunavyoona katika hii picha. Jambo la kwanza. Thaniyan, yukhallil baina asabi' yadayhi, halafu anafanya takhlil katika vidole vya mikono yake. Na mikono inayokusudiwa hapa ni kaf. Mtaona mbele sehemu ya mikono tunavyoigawanya namna gani katika lugha ya Kiarabu, itakuja sasa hivi. Kwa hivyo jambo la kwanza ya ikhwan, unapoanza kutawadha, umefungua mfereji, unaanza bighasli yadai. Maana ya yadai ni kafai, vitengele viwili vya mikono. Kitengele cha mkono kinaanza min atrafil asabi' ila ar-rusgh. Kitengele cha mkono katika lugha ya Kiarabu kinaanza kuanzia kwenye ncha ya vidole, inamalizika katika mfupa huu hapa unaoshika baina ya kitengele cha mkono na hii sehemu ya dhiraa ya mkono. Hii sehemu, huu mfupa wa katikati hapa unaitwa ar-rusghu. Ar-rusgh, kuanzia kwenye rusgh mpaka hapa inaitwa kitengele cha mkono. Hii ndio sehemu ambayo unaosha mwanzo kabisa. Kwa hivyo Mtume alayhi salatu wasalam aliosha hiyo mikono mara tatu. Wakati anapoosha hii mikono anafanya kitu ambacho kinaitwa takhlil. Takhlilul asabi' maana yake ni kuweka maji au kusugua katikati ya vidole. Kusugua katikati ya vidole. Na takhlilul asabi' ya mikono wanasema wanazuoni kulingana na sunna, wanasema yakunu bi idkhalil asabi'i ba'dha fi ba'd au bitashbik al-asabi'. Kwa hivyo takhlil ya mikono ya ikhwan, wakati tunatawadha, umefungua mfereji, unaosha mikono alafu unafanya takhlil. Takhlil maana yake wakati unaosha alafu unapitisha maji katikati ya vidole vyako kwa kufanya tashbik namna hii, tashbik al-asabi'. Hii inaitwa takhlil. Dalili ya kuwa unaosha mikono mara tatu ni hadithi ya Uthman, yaghsilu faghasalahuma thalatha marrat. Dalil ya kufanya takhlil ma akhrajahu al-arba'a, Abu Daud, Tirmidhi, Nasa'i na Ibn Majah, an Laqit ibn Sabira anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala asbigh al-wudu'a wa khallil baina al-asabi'. Nafanya takhlil wakati unapotawadha, fanya kutawadha kikamilifu, tawadha kikamilifu. Na katika kutawadha kikamilifu Mtume anamwambia huyu Laqit ibn Sabira, anamwambia khallil baina al-asabi', fanya takhlil, yani hakikisha kuwa maji yameingia katikati ya vidole. Na mtaona kwamba hii hadithi maana yake ni kwamba ni vidole vya mkono na vidole vya miguu kama inavyokuja. Tayeb. Thumma adkhala yaminahu fil wudu, hiyo ya kwanza imemalizika. Kisha baada ya hapo ikhwan, adkhala yaminahu fil wudu, Uthman bin Affan akaweka mkono wake wa kulia katika maji ya kutawadha, thumma tamadmada wastanshaqa wastanthar. Thumma tamadmad, maana ya tamadmad Katika lugha ya Kiarabu ay adara almaa fi famihi wa majja. Maana ya tamadmad ni kuchukua maji kuyaweka katika mdomo halafu usukutue au unayazungusha yale maji katika mdomo, ndio maana adara alma. Wanasema kwa Kiswahili kusukutua. Wa majja kisha akayatema. Hiyo yote inaitwa madhmadha katika lugha ya Kiarabu. Ukitia maji na ukiyatoa utakuwa bado wewe hujafanya madhmadha. Kufanya madhmadha ni uyatie maji katika mdomo uyazungushe katika mdomo. Sio kama tunaelewa na ikhwan. Kwa hivyo kuna watu wengine wanatawadha, anatia maji alafu anayatema. Anatia maji hayazungushi. Ikiwa hujayazungusha bado wewe hujatekeleza madhmadha. Madhmadha ni mpaka hatta tudira alma fi alfam, mpaka yale maji uyazungusha katika mdomo. Kwa hivyo ukishatia maji katika mdomo unayazungusha, alafu ndio ya teme maja. Hiyo ni tamadhmadha. Thumma istanshaq. Wastanshaqa, maana istanshaqa ay ijtadhaba almaa bin nafasi fi anfi, kuyavuta maji katika pua yako kwa pumzi za pua. Wakati unaweka maji unayavuta katika pua yako kutumia pumzi za pua. Hiyo ndio maana istanshaqa. Sikiza maneno ya Ibn Qayyim. Ibn Qayyim rahimahullah anasema katika Zadul Ma'ad, anasema walam yatawadda Rasulullah sallallahu alayhi wasallam illa tamadmada wastanshaqa walam yuhfaz anhu annahu akhalla bihi marratan wahida. Hakuna pale popote ambapo Mtume alayhi salatu wasalam au wakati wowote ambao Mtume aliwahi kutawadha bila ya kufanya madmadha na bila ya kufanya istinshaq. Hata wakati mmoja hakuacha. Haya maneno ya nani? Ibn al-Qayyim rahimahullah ta'ala. Maneno muhimu ya ikhwan. Na haya maneno yanatupa sisi mafunzo muhimu. Wachana na yale mambo kwamba ni lazima au si lazima. Sisi tunashikamana na namna alivyotawadha Mtume alayhi salatu wasalam. Ibn al-Qayyim anasema haikupokewa hata wakati mmoja katika kutawadha kwa Mtume alayhi salatu wasalam kwamba aliwahi kuacha madhmadha na istinshaq. Ndio maana ikawapelekea wengi katika wanazuoni wakasema hii ni wajibu. Sababu hakuna hata wakati mmoja Mtume aliwahi kuacha katika kutawadha kwake. Mbali na dalili zingine wanazosema wanazuoni kwamba pua na mdomo ni katika sehemu za uso ambayo Mtume Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema faghsilu wujuhakum, na wujuhakum yashmal al-fam wal-anf, bali na adilla zingine. Lakini sisi hatuko huko ya ikhwan, hatuko huko katika ni lazima au si lazima, tuko katika vile alivyotawadha Mtume alayhi salatu wasalam. Kwa hivyo hiyo ni jambo la kwanza, madhmadha wastanshaq. Sasa tuna faida nyingine ya pili muhimu. Faida ya pili muhimu, na hapa ndipo tunatakiwa tutege masikio kwa makini tusahihishe udhu wetu. Yaf'alu dhalika bikaffin wahidatin thalath marat. Wakati unafanya madhmadha na istinshaq unafanya kwa mkono mmoja, si mikono miwili. Hilo jambo la kwanza. Halafu ni dalil ya kwamba kwanza ni mkono mmoja, ni dalil marawahu al-Bukhari wa Muslim min hadithi Abdullah ibn Zaid. Shika hii dalil, ishike na uhifadhi vizuri. Tukimaliza tutaanza kuuliza maswali. Marawahu al-Bukhari wa Muslim min hadithi Abdullah ibn Zaid radhiyallahu anhu, anasema Abdullah ibn Zaid, thumma adkhala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yada famadmada wastanshaqa min kaffin wahida, mkono mmoja. Kwa hivyo madhmadha inakuwa kwa mkono mmoja. Unafanya madhmadha na istinshaq kwa mkono, si mikono miwili ufanye namna hiyo. Ni mkono mmoja alivyotawadha Mtume alayhi salatu wasalam. Hii ni faida ya pili. Faida ya tatu muhimu katika masala ya madhmadha na istinshaq ni haya maneno anayosema Ibn Qayyim. Anasema hadha asahhu ma ruwiya fi al-madhmadha wal istinshaq. Hii ndiyo riwaya iliyo sahihi kabisa kati ya riwaya zote zilizopokewa kuhusu kusukutua na kutia maji katika pua. Wala haikuja, sikiza maneno kwa makini uyapige mstari uyafahamu vizuri ya ikhwan. Anasema walam yaji, wala haikuja pahala popote alfaslu baina almadmadati walistinshaq fi hadithin sahihin albatta. Haikupokewa katika hadithi sahihi yoyote kwamba Mtume alayhi salatu wasalam alifanya madmadha na istinshaq mbalimbali. Si kama tunaelewana? Kwa hivyo kusukutua na istinshaq inakuwa kwa mkono mmoja, sio mikono miwili. Kwa hivyo tunafanya madmadha na pamoja na istinshaq yote ni mkono mmoja.
Unaweka maji katika pua, katika mdomo kusukutua, yale maji ya kusukutua ndio yanakuwa maji ambayo unayatia katika pua kufanya istinshaq. Kwa hivyo ni miteko mingapi? Miteko mitatu. Ukifanya mbalimbali inakuwa miteko mingapi? Misita. Umekhalif sunna. Sababu watu wengine pengine ni wengi au kidogo, Allahu a'lam. Watu wengine anaweka miteko mitatu ya kusukutua mbali na miteko mingine mitatu mahsusi ya istinshaq, anazifanya mbali mbali. Lam yathbut fi hadithin sahih. Hii ni kusahihisha sasa sunna ya Mtume alayhi salatu wasalam. Kwa hivyo iliyo sahihi ni kwamba unapotawadha, wakati unafanya madhmadha, unafanya madhmadha pamoja na istinshaq wakati huo huo mmoja. Kwa hivyo unaanza kusahihisha inshallah kuanzia leo. Na mara ya kwanza pengine utaona ni vigumu, leo utafanya vipi kusukutua na kuweka katika pua wakati mmoja? La, si vigumu. Ukianza kufanya ukijifanyia mazoezi na kuitekeleza hii sunna, baadaye utaona ni jambo rahisi. Si jambo zito. Hivi ndivyo ilivyopokewa katika sunna ya Mtume alayhi salatu wasalam. Haikupokewa kwamba alifanya madhmadha mbali na istinshaq mbali, haikupokewa katika hadithi yoyote sahihi kwa mujibu ya maneno ya wanazuoni kama vile Ibn Qayyim rahimahullah ta'ala. Iko wazi nafikiri ikhwan mpaka hapo. Tuendelee mbele au kuna swali? Naam, Sheikh. Yote kwa pamoja. Yote kwa pamoja. Unafanya madhmadha na istinshaq yote kwa pamoja. Unachukua maji yale ya kusukutua pale pale unasukutua, na yale maji unayavuta katika pua yako. Namna hii. Sasa tutaonyesha namna ya kuyatoa yale maji. Kuyatoa inaitwaje? Istinthar. Kuyatoa maji ni istinthar. Haya. Istinthar, kabla istinthar ya ikhwan, yubaligh fi al-istinshaq illa an yakuna sa'iman. Wakati unafanya istinshaq, unatakiwa istinshaq, yani kuyavuta maji katika pua, kuyaweka maji katika pua, unatakiwa ufanye kwa njia ya mubalagha. Njia ya mubalagha katika istinshaq, wanazuoni wanasema an yajtadhiba al-ma'a ila aqsa al-anf. Mubalagha ya istinshaq maana yake ni uyavute yale maji katika pua yako mpaka yaingie ndani kule kabisa kwenye pua, yafike kule juu kabisa, sio pale mwanzo mwanzo wa pua. Mubalagha maana yake yale maji unapoyavuta kwa pua yaende mpaka mwisho, alafu yatoe. Hii ni mubalagha, isipokuwa ikiwa umefunga. Dalil ma rawahu Abu Daud wa Tirmidhi wa Nasa'i min hadith Laqit ibn Sabira radhiyallahu anhu anna nabiy sallallahu alayhi wa sallam qala wa baligh fil istinshaq. Wakati unafanya istinshaq, fanya istinshaq kikamilifu, fanya mubalagha kikamilifu, ufanye paka mwisho, yani yale maji uyavute paka mwisho wa pua. Tayib, tunayatoa vipi maji katika pua? Ha? Laiwa bil yadi al-yusra. Ahsante. Tunayatoa maji katika pua bil yadi al-yusra, wa yanthur biyadihi al-yusra thalathan. Alafu unayatoa maji kwa mkono wa kushoto mara tatu. Kwa hivyo unapovuta maji, unaposukutua na kuyavuta maji katika pua, alafu unatoa kwa mkono wa kushoto. Unavuta maji kusukutua na pua, unayatoa kwa mkono wa kushoto, yote mara tatu. Dalil ma rawahu Ahmad wa An-Nasa'i min hadithi Ali radhiyallahu anhu qala wa nathara biyadihi al-yusra, na alikuwa akiyatoa maji nathara biyadihi al-yusra, fa'ala dhalika thalatha marat. Mnanifuata vizuri ya ikhwan? Haya, twende hatua baada ya hatua, maana tukimaliza inshallah tunataka kijana aje afanye mukhtasar wa haya maneno. Tayeb. Thumma ghasala wajhahu thalathan, halafu akaosha uso wake mara tatu. Uso unatoka wapi mpaka wapi? Katika lugha ya Kiarabu wanasema min manabiti sha'ri ar-ra'si ila muntaha adh-dhaqan au al-lihya wa min shahmati al-udhuni ila al-udhun. Uso unaanzia kuanzia manabiti ash-sha'r, pale mwanzo wa nyele zinapomea katika bapa la uso. Hapa mwanzo wa nyele zinapomea kunaitwa mambatu sha'r. Hapo ndipo uso unapoanza, ila muntaha dhaqan, mpaka chini ya kinaitwaje, kidevu au lihya au madevu. Kuna kidevu na madevu. Kwa hivyo hapa inategemea kama ni kijana ambaye bado hajamea madevu inakuwa mpaka mwisho wa kidevu. Kama ni mtu ambaye ana madevu inakuwa mpaka mwisho wa madevu. Hiyo ni tulan. Ardhan min shahmati al-udhun, kuanzia hapa mwanzo wa sikio mpaka mwisho wa sikio.
Hii yote ni sehemu inaitwa uso katika lugha ya Kiarabu ilivyokuja katika sunna ya Mtume alayhi salatu wasalam. Tayeb, hilo jambo la kwanza. Thaniyan, wa yaghsilu dhahira al-lihya, na anaosha madevu yake ile sehemu ya mbele, in kanat kathifa, ikiwa ni madevu mengi. Kwa hivyo wale watu ambao wana madevu makubwa, yale madevu unayaosha mbele peke yake. Wale watu walio na videvu vidogo, videvu vao si vile videvu vikubwa, vinaitwa lihya khafifa. Lihya ima takun kathifa au takun khafifa. Sasa lihya kathifa, yale madevu makubwa yanaoshwa mbele ya madevu yote pamoja na uso. Ikiwa lihya khafifa ni vijinyele vidogo namna hii, unaosha mpaka chini ya kidevu, na ma tahtaha unaosha mpaka chini ya kidevu. Hii ndio tofauti baina ya mtu aliye na madevu mengi na mtu aliye na madevu kidogo. Haya, jambo la pili. Jambo la tatu, unapoosha uso bil kaffaini la bikaffin wahida, unaosha uso kwa mikono yote miwili. Mara nyingi unamkuta Muislamu aosha uso namna hii, mkono mmoja. La, as-sunna, Mtume alayhi salatu wasalam aliosha uso kwa mikono yake yote miwili. Al-dalil ma rawahu al-Bukhari min hadithi Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma, anasema faghasala bihima wajha, kwa aliosha uso wake kwa mikono yake yote miwili. Aliweka maji katika vitengele vyake mikono vya mikono miwili, akaosha uso wake wote namna hii mpaka, kwa hivyo vile vidole vinapita mpaka mwisho wa uso, kuanzia shahmatul udhun ila shahmatul udhun, anaanza juu min manabit ash-sha'r, anashuka mpaka muntaha adh-dhaqan. Tunakwenda mbele. Anasema thumma hiyo ni thumma ghasala wajhahu thalathan wa yadayhi ila almirfaqaini thalathan, halafu anaosha mikono yake mpaka katika macho ya mikono au kisukusuku katika lugha ya Kiswahili, nafikiri inaitwa hivyo, kisukusuku cha mikono. Haya, ili tuelewe mirfaq katika lugha ya Kiarabu, angalia picha iliyo katika upande wa kulia. Hiyo picha inaeleza sehemu tatu za mikono. Huu mkono wako katika lugha ya Kiarabu umegawanyika sehemu tatu. Hii sehemu ya kwanza inaitwa kaf, inaanzia atraf al-asabi mpaka ar-rusgh. Hii ni kaf. Alafu kuanzia kwenye rusgh mpaka mirfaq inaitwa dhira. Kuanzia kwenye mirfaq mpaka kwenye katif inaitwa adud. Hii yote inaitwa yad. Kwa hivyo yad katika lugha ya Kiarabu imebeba sehemu tatu: sehemu ya kaf na sehemu ya dhira, jina lake lingine inaitwa asaid, na hii sehemu ya juu inaitwa al-adud. Al-adud. Haya, ukifahamu maneno haya matatu, Mtume alayhi salatu wasalam au Uthman bin Affan alitawadha wa yadayhi ila almirfaqaini thalathan, aliosha mikono yake mpaka katika visukusuku vyake viwili mara tatu. Jambo la kwanza, yadayhi ila almirfaqaini thalathan, ay min atraf al-asabi' ila almirfaqi alladhi bayna adh-dhira'i wal-'adud thalatha marrat. Anaosha kuanzia mikono ya ikhwan. Hapa naomba mnisikize kwa makini kwa sababu ni sehemu nyingine ambayo watu wengi wengi sana wanafanya makosa katika kutawadha. Kuosha mikono inaanzia min atraf al-asabi', kuanzia kwenye ncha za mikono, ncha za vidole, unakuja mpaka kwenye kisukusuku. Watu wengi wanakosea kwa nini? Tuje katika, kuna maneno ambayo ameyasema mwanachuoni al-Allama Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala, haya ambayo tutasoma pamoja. Anasema Ibn Uthaymeen rahimahullah, wa huna naqif linunabbiha ala ma yaf'alu anhu, linunabbiha ala ma yaghfulu anhu kathirun min an-nas, haythu yaghsiluna al-yad min al-kaffi ila al-mirfaq dhannan minhum anna ghaslaha qad tamma qabla ghasli al-wajh, wa hadha ghayru sahih, wala budda an taghsilaha min atraf al-asabi'i ila al-mirfaqayn. Anasema kathir min an-nas. Kwa hivyo watu wengi wanapokuja katika kuosha mkono ya ikhwan, angalia picha ya pili upande wa kushoto, anaosha mkono kuanzia kwenye kaf, kwenye rasa, anakuja juu mpaka kwenye mirfaq, akidhani kwamba hii sehemu ya kaf Tayari ashaiosha pale mwanzo wa kutawadha. Sijui kama tuko pamoja tunaelewana. Kwa hivyo baada ya kuosha uso, watu wengi kawaida anaosha mikono mpaka hapa. Anatawadha, anaosha namna hii. Yani waoneshe. Anaosha namna hii mpaka hapa kwenye sehemu ya kitengele cha mkono mpaka hapa. Na hii hapo upande wa pili pia anaosha hivyo hivyo. Maji amefungua mfereji wa maji alafu anaosha namna hii. Kwa hivyo haoshi mpaka huku mwisho. Anajua kwamba au anadhani kwamba hii sehemu ya kwanza mimi nilikuwa tayari nimeosha kabla alwajh. Hadha ghairu sahih. Kwa sababu alyad katika sunna ilivyokuja inaanza min atrafi al-asabi. Kwa hivyo unaanza kuosha tena mara ya pili kuanzia kwenye ncha za vidole namna hii, unakuja mpaka juu kwenye mirfaq, unashuka chini tena mpaka kwenye ncha za vidole. Mkono wa kulia na mkono wa kushoto mara ngapi? Mara tatu. Sijui kama tumeelewa na ikhwan jambo hili. Kwa hivyo jambo muhimu sana hili nataka tuzindukane nalo katika masala ya kutawadha wakati watu wengi wanapotatizika katika masala haya. Halafu kuosha mkono, bila shaka sote tunajua masala haya, wayabda bil yadi al-yumna, anaanza kwa mkono wa kulia. Isipokuwa watu sisi mara nyingi hatujui dalili. Kwa hivyo tunaisoma hapa dalili ya maneno haya, marawahu Ahmad wa Abu Daud an Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala idha labistum wa idha tawadhatum fabda'u bima yaminikum. Dalili ya kwamba tunaanza kutawadha kwa mkono wa kulia ni hadithi ya Abu Hurairah aliyopokea Abu Daud na Abu Hurairah, afwan, aliyopokea Abu Daud na Ahmad fi al-Musnad, hadith kwa isnad sahih. Anasema Mtume alayhi salatu wasalam, idha labistum, mnapovaa na mnapotawadha anzeni kwa mkono wa kulia. Kivaa shati unaanza kwa mkono wa kulia, kivaa suruali unaanza kwa mkono wa kulia, kila kitu unachokivaa unaanza kwa mkono wa kulia. Hii ni sunna ya Mtume. Vile vile unapotawadha unaanza kwa mkono wa kulia, mikono na miguu. Hii ni dalili ya maneno haya kwamba unaanza kwa mkono wa kulia. Alafu thumma masaha bi ra'si, alafu amnapangusa kichwa chake. Kichwa kinapanguswa namna gani? Haya, yad'u yadayhi ala muqaddimati ra'sihi, unaweka mikono yako katika mwanzo wa kichwa chako. Thumma yamurru bihima ila alqafa, kisha unakuwa unayapeleka hivyo vitengele vyako vya mikono unapeleka mpaka nyuma mwisho kabisa. Thumma yarudduhuma ila almakani alladhi bada'a min, alafu unayaregesha mpaka pale mwanzo ulipoanza. Hiyo ndio namna ya kupangusa kichwa. Sio kama tumeelewa na ikhwan? Ha? La bidun ma mash, hadha mash laysa ghasl. Hii hapa unapangusa, sio unaosha. Kwa hivyo huchukui yale maji alafu unaweka katika uso wako namna hiyo. Utakuwa wewe kama ambaye unaoga sasa. Hapo unapangusa. Kwa hivyo kupangusa maana yake vitengele vya mkono vinakuwa muballalatayn, ni vitengele vya mkono vina maji. Kwa hivyo vile vitengele vya mkono vilivyo na maji, umechukua maji mapya unapeleka katika uso wako kuanzia mwanzo wa kichwa unakwenda nayo mpaka juu mpaka mwisho, halafu unaregesha tena mbele. Hivi vidole viwili vinafanya kazi gani? Utaona sasa hivi sunna ya Mtume alayhi salatu wasalam inakwambiaje. Lakini kwanza tutaje dalili ya maneno haya. Dalili ya kwamba hii ndio namna ya kuosha kupangusa kichwa ni hadith ya Abdullah ibn Zaid alladhi rawahu al-Bukhari wa Muslim muttafaqun alayh. Anasema badaa bimuqaddami ra'si, Mtume alayhi salatu wasalam alianza mwanzo wa kichwa chake, hatta dhahaba bihima ila qafa, akapeleka mikono yake mpaka nyuma kama vile mnaona katika hii picha, mpaka nyuma. Thumma raddahuma ila al-makani alladhi badaa min, kisha akaregesha mpaka pale mwanzo alipoanza. Naam Sheikh. Naam. Mikono miwili, hii ni sunna. Mikono miwili. Sisi hatuko katika mkono mmoja unafaa au haufai. La, tuko katika sunna ya Mtume alayhi salatu wasalam. Kwa hivyo hapa sunna ni mikono mingapi ikhwan? Hii ni mikono miwili. Anakwenda navyo, dalili kwamba ni mikono miwili, dhahaba bihima, alifu tathniya. Hii ni alif ya mikono miwili. Mambo mawili. Kwa hivyo alipeleka mikono yake miwili kama vile mnavyoona katika hii picha mpaka kule nyuma, halafu akairegesha. Akairegesha ila al-makani alladhi badaa minhu, mpaka pale pahali alipoanza. Hilo jambo la kwanza. Jambo la pili lingine, yaf'alu dhalika maratan wahida, unafanya mara moja.
Kwa hivyo mashu ras yakunu maratan wahida, hatufanyi mara tatu. Dalil ya kwamba ni mara moja, ma rawahu Abu Daud an Ali radhiyallahu anhu fi sifati wudu'i an-nabi sallallahu alayhi wasallam qala famasaha bi ra'sihi marratan wahida, akapangusa kichwa chake mara moja. Hiyo ndio dalili yake. Jambo lingine la tatu, masaha mashu al-udhunaini tabi'un lirras. Wakati huo huo unapangusa kichwa chako, ndio huo huo wakati unapangusa masikio. Kwa hivyo ile mikono haianguki. Kwa hivyo huitoi ile mikono kwenda kuchukua maji mengine mapya. La, pale pale unapopangusa kichwa ndipo pale pale unapangusa masikio. Namna gani? Dalil ni hii inayokuja. Ma rawahu Abu Daud an Abdullah ibn Amr radhiyallahu anhu qala thumma masaha bi ra'sihi, kisha akapangusa kichwa chake. Fa adkhala isba'aihi, kisha akaingiza vidole vyake viwili. Sikiza kwa makini ya ikhwan. Fa adkhala isba'aihi, akaingiza vidole vyake viwili, as-sabbahataini fi udhunai. Hivi vidole vina majina. Vidole hivi vina majina. Hii kinaitwaje katika lugha ya Kiarabu? Al-khinsar. Hii al-binsar, hii al-wusta, hii asbaba au sabaha. Asabaha katika sunna imekuja jina lake ni asabah, wachana na asbaba. Imeitwa sababa kutokana na neno sab, kwa sababu ni kidole cha kutukana wewe namna hii. Kwa hivyo hatutaki jina hilo. Jina limekuja katika sunna ni asabaha ya kuleta tasbih. Tayib, sabaha na hii ni ibham. Ukishajua majina ya hivi vidole, tunaendelea na hadithi. Anasema fa adkhala isbu'aihi sabahatayn. Kwa hivyo hizi sabahatain akaziingiza ndani ya masikio yake. Wa masaha bi ibhamaihi ala dhahiri udhunayhi wa sabahataini batina udhunayhi. Kwa hivyo hizi sabahatain zinaingia ndani katika batin, na ibham inaingia katika dhahir al-udhunayn. Kwa hivyo hii ibham ya mkono wa kulia na ibham ya mkono wa kushoto inakuwa katika dhahiru al-udhun, na hizi sabahatain zinakuwa ndani. Kwa hivyo wakati ule unapomaliza, halafu ile ile mikono, yale maji yaliyoko katika mikono unakwenda katika masikio, vidole vya ndani sabahatain vinaingia ndani, unaosha, na wakati huo huo unachukua ibhamain unapangusa dhahiru al-udhunain. Sio kama tunaelewa na ikhwan katika masala haya. Iko wazi? Eh? Naam, hiyo hiyo maji moja. Hiyo hiyo maji moja kama unavyoona katika hii hadithi. Kwa hivyo huchukui tena, uregeshe tena mara ya pili kwenda kuchukua maji mengine, kwa sababu wakati wa kupangusa kichwa ndio wakati huo huo wa kupangusa masikio, kama mnavyoona katika hii hadithi. Kwa hivyo si kwamba unamaliza kichwa halafu unachukua maji mengine ya masikio, la. Hadha lam yarid fi sunnah. Alladhi warada fi sunnah annahu masaha bi ra'sihi fa adkhala yadayhi fa adkhala usbu'ayhi. Wakati ule ule alipopangusa kichwa chake Mtume alayhi salatu wasalam, hapo hapo ndipo alipopangusa masikio yake, akayaosha masikio yake. Tunaelewa na ikhwan au kuna swali? Wazi? Aiywa? Aiywa, namna hiyo. Unaanza mwanzo, lakini wewe umefanya kinyume chake. Unaanza mwanzo unakwenda nyuma, alafu unaregesha, kisha ndio unakuja katika masikio. Tamam? Tayeb. Haya, mara ya pili ikhwan, masaha bi ibhamaihi ala dhahiri udhunayhi wa bisabahatayn batin udhunayhi. Sabahatain zinaingia katika batin al-udhunayn, ndani ya masikio, na ibhamain zinakuwa katika dhahir al-udhunayn. Wakati huo huo unaosha dhahir na unaosha batin ya masikio yako kwa vidole vyako viwili. Kwa hivyo vidole ni hivi peke yake, sabaha pamoja na ibhamain. Naam. Nani anauliza? Naam Sheikh. Hatuko hapo. Hatuko hapo Sheikh. Khali hada. Nahnu fi kayfiyati wudu'i an-nabi sallallahu alayhi wasallam. Tumeleta tanbih pale mwanzo. Anta nasit ya Sheikh. Nahnu qulna fi at-tanbih الغرض من هذا الشرح بيان كيفية وضوء النبي صلى الله عليه وسلم. ما نتعرض لي هل هذا واجب أو هذا سنة، لا. تمام؟ Haya maswali tuwekee darasa yake nyingine.
Kama mnataka tufungue darasa nyingine ya fiqh tuje tueleze hii ni wajib, hii ni sunna, hii ni wajib. Tamam? Tuko katika vile alivyotawadha Mtume. Tukitoka hapa kuanzia leo natawadha kama tawadha an-nabiy sallallahu alaihi wasallam insha Allah taala. Haya. Tayeb. Tunamaliza ikhwan, thumma ghasala kilta rijlaihi thalatha. Halafu akaosha miguu yake miwili mara tatu. Katika miguu kuna sehemu mbili muhimu kama hivi unavyoona katika picha. Sehemu ya kwanza inaitwa al-ka'b na sehemu ya pili inaitwa al-aqb. Al-ka'b ni katika Kiswahili inaitwaje? Kisigino. Na hakika ni kisigino? La, si kisigino. Kisigino ni aqib. Ka'b madha yusamma? Jicho. Jicho la mguu. Aiywa, jicho la mguu. Kuna tamko lingine la ufasaha zaidi. Wako wapi wale wataalamu wa lugha ya Kiswahili? Hakuna. Haya. Mtakwenda kuangalia. Almuhim jicho la mguu. Kwa hivyo hizi ni sehemu mbili tuzishike kwa sababu zitatajwa sasa hivi katika hadithi. Thumma ghasala kilta rijlai, akaosha miguu yote, miguu yake miwili yote. Min atraf al-asabi', vile vile kuosha miguu inaanza kuanzia taraf al-asabi', ncha za vidole, unakuja mpaka katika ka'bain, kwenda juu. Kwenda juu unakwenda mpaka katika ka'b. Unaona ka'b iko wapi? Unakwenda mpaka katika ka'b. Dalil qawluhu ta'ala wa arjulakum ila al-ka'bayn. Wa arjulakum au arjulikum? Wa arjulakum. Riwaya zote mbili ziko. Naam, iko riwaya ya arjulakum na iko riwaya wa arjulikum. Lakini hii riwaya ya Hafs ambayo tunaisoma ni wa arjulakum bi fathi lam ila al-ka'bayn. Hiyo ni dalili ya kwanza. Kwa hivyo jambo la kwanza tunapotawadha hakika lazima tuhakikishe kwamba maji yamepita juu ya macho mawili ya miguu. Halafu ma'al aqibain, pamoja na visigino vya miguu. Kwa hivyo maji lazima yafike kule nyuma mpaka kwenye visigino, lazima pia vioshwe. الدليل ما في صحيحين عن ابن عمر رضي الله عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم مرفوعا، معناه كان قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ويل للأعقاب من النار. Siku nyingine Mtume alayhi salatu wasalam aliwaona sahaba zake baadhi yao walitawadha haraka haraka, katika sehemu zao za miguu kukawa kuna lum'a qadra dirham, kuna sehemu ambayo wameiacha kule nyuma kwenye visigino haikupata maji. Mtume alayhi salatu wasalam akawaambia wailun lilahqabi minan nar, ole wao wale ambao wanawacha sehemu za visigino vyao wakati wa kutawadha hazifiki maji. Na onyo hili linakwenda vile vile kwa Waislamu wote wale ambao wanatawadha kwa pupa haraka haraka, hasa wale ambao inapofika wakati wa kuosha miguu afungua mfereji alafu ageuza mguu wake namna hii, mguu wa kulia na mguu wa kushoto namna hii, ashatawadha. Kwa hivyo hataki kujipa tabu kuinama chini ili aoshe ile miguu kama alivyotawadha Mtume alayhi salatu wasalam. Hapo ndipo anapotokea makosa haya. Kwa hivyo maji yanaweza yasifike katika ka'b au maji yanaweza yasifike katika al-aqib, na zote mbili inakuwa ni makosa, itakuwa bado hujatawadha vile alivyotufundisha Mtume alayhi salatu wasalam. Na hilo ni onyo kali kwa sababu kuna adhabu ya moto wale ambao wanapotawadha maji hayafiki katika kisigino. Wengi sana, wengi katika hasa vijana mara nyingine unaingia kwa swali unamwona akisujudu, ndipo pale utaona kuna sehemu ya visigino haikupata maji. Vijana wengi sana tawadha haraka haraka namna hii ili akimbilie aipate kabla imamu hajarukuu, bila ya kuzingatia kwamba kule kutawadha kwake ilikuwa anatakiwa atawadhe kwa njia sahihi. Vile vile katika kuosha miguu ya ikhwan, yabda'u birrijli al-yumna, anaanza kuosha kwa mguu, kwa kuanza kwa mguu wa kulia kabla ya mguu wa kushoto. Dalil tumesoma kule nyuma, marawahu Ahmad wa Abu Daud an Abi Hurairah radhiyallahu anhu marfu'an, idha labistum wa idha tawaddatum fabda'u bima yaminikum, mnapovaa na mnapotawadha muanze kwa mkono wa kulia. Ukivaa nguo na ukitawadha unaanza kwa mkono wa kulia. Yusuf, tamam? Haya, wewe ukivaa nguo unaanza kwa mkono wa kulia au mkono wa kushoto? Mkono wa kulia. Tamam. Asante. Haya. Wa yukhallil Yudallik asabi'a rijlai. Mwisho kabisa ikhwan, wakati wa kuosha miguu vile vile unasugua katikati ya vidole vya mguu vile alivyotawadha Mtume alayhi salatu wasalam. Kwa hivyo wakati wa kuosha miguu chini unakwenda chini, unapenyesha maji katikati ya vidole vya mguu. Unapenyesha maji katikati ya vidole vya mguu. Ad-dalil ma rawahu al-arba'a min hadith Laqit, tumesoma kule nyuma, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala asbigh al-wudu wa khallil baina al-asabi' wa khallil baina al-asabi'. Nafanya takhlil wakati unapoosha miguu yako. Kwa hivyo unapenyesha maji katikati ya vidole vyako vya mguu. Wanazuoni wamekhtalifiana katika njia ya kupenyesha maji katikati ya vidole vya mguu. Wengine wakasema unapenyesha kwa kutumia al-khinsar, khinsar al-yad al-yusra, kidole cha mwisho cha mkono wa kushoto. Kwa hivyo unapenyesha maji kwa kidole hichi cha mkono, unapenyesha chini. Na dalili ya maneno haya wanasema ni hadith ya aliyopokea sahabi ambaye anaitwa Al-Mustawrid ibn Shaddad al-Fihri radhiyallahu anhu, anasema raaitu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yatawadda wa khallala asabi'a rijlaihi bi khinsarihi. Nilimwona Mtume alayhi salatu wasallam akitawadha na nikamwona akisugua vidole vyake vya mguu kwa kutumia kidole chake cha mwisho. Lakini hii hadithi ya ikhwani, mnaona kwamba hapa hatukuiweka katika hizi adilla, hatukuiweka kwa sababu moja. Sababu yenyewe ni kwamba hadha hadith mukhtalafun fihi. Hii hadith wanazuoni wamekhtalifiana juu yake, faminhum man sahaha hadha alhadith wa minhum man dha'af. Na inaelekea zaidi ya kwamba hii hadith ni dhaif. Hii hadith ni dhaif kwa sababu ni riwaya ya Ibn Lahi'a, na riwaya ya Ibn Lahi'a inda kathir min almuhaddithin hiya riwaya dhaifa mutlaqan, سواء قبل احتراق كتبه au بعد احتراق كتبه. هذا هو القول المعتمد عند المحدثين. Ndio maana unakuta wengi katika wanazuoni katika masala haya hawakutegemea hadithi hii ya kwamba unachukua kidole cha mwisho kusugua katika vidole, pamoja na kwamba ni kauli ambayo iko katika madhahib. Imam Shafi'i ukisoma katika Majmu' na ukisoma katika madhhab ya Hanabila vile vile unasema unatumia kidole cha mwisho. Kwa hivyo kauli inayotegemeka hapa au kwa mujibu wa dalil, hakuna dalil iliyo na nguvu sahihi inayosema unatumia vidole gani. Kwa hivyo Muislamu anatumia vile vidole ambavyo anaweza kuvitumia. Wazi ya ikhwan, kama ni vidole vya mkono wa kulia au ni vidole vya mkono wa kushoto. Almuhim ni kwamba utekeleze sunna ya takhlil al-asabi', asabi' ar-rijlain, upenyeshe maji katika vidole vyako vya mguu. Mwisho kabisa baada ya kutawadha, sote tunajua kwamba kuna dua tunayoisoma baada ya kutawadha. Kuna dua ambayo tunaisoma baada ya kutawadha. Tayeb. Ibrahim, baada ya kutawadha unasemaje? Naam. ايوه, ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Halafu Allahumma ij'alni min at-tawwabin waj'alni min al-mutatahhirin waj'alni min ibadika as-salihin. Hivyo namna hiyo. Biduni akhir. Ipi akhir? Aha. Waj'alni min al-mutatahhirin. Bas. Aywa. Haya, ambaye anasoma dua hii nini malipo yake? Ma jazao? Aywa. Ahsant, ahsant, barakallahu fik. Barakallahu fik. Baada ya kutawadha ikhwan, hadith rawahu Muslim min hadith Uqba ibn Amir radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Tukimalizia, tunamaliza leo inshallah haraka ya saa 2 kamili, sababu naona tuna hafla ya aqd nikah leo. Mtume alayhi salatu wasalam anasema, ma minkum min ahadin, yoyote kati yenu ambaye anayetawadha, fayubligh, atawadhe kikamilifu. Kwa hivyo hii ni wudhu as-sabiq, au fayusbigh alwudhu, fayubligh alwudhu au fayusbigh alwudhu, atawadhe kikamilifu kama hivi ambavyo tulivyoeleza kutawadha alipopokea Mtume alayhi, alivyotuonesha Uthman bin Affan namna alivyotawadha Mtume alayhi salatu wasalam. Halafu baada ya kutawadha aseme, thumma yaqul, halafu aseme ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan Abdullahi wa rasuluhu illa futihat lahu abwabul jannati thamaniya yadkhulu min ayyiha sha. Yoyote muislam anayetawadha, baada ya kutawadha aseme maneno haya: ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan abdullahi wa rasuluhu. Ukisema maneno haya, malipo yako, jaza yako mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni kuwa unafunguliwa milango ya pepo minane, yote iko wazi. Halafu yaum alqiyama utaambiwa yadkhulu min ayyiha sha, utaambiwa uingie katika mlango wote katika hii milango minane, uchague mlango upi unataka kuingia. Wewe unaonaje hayo malipo ya ikhwan? Malipo makubwa kwa amali ambayo ni tuiona kwamba ni ndogo, lakini pamoja na haya yote mara nyingi huwa hatutanaba juu ya maibada kama hii. Nakuta mara nyingi Muislamu kuanzia akitawadha atawadha kule atia story za mpira. Leo ilikuwa katika sijui nimesahau kuna msikiti gani nilikuwa naswali, nikasikia mtu amwambia mwenzake leo mpigwa tatu, leo mmepigwa tatu. Kisha kama yule mwenzake sijui akamjibu akamwambia kwamba tutazilipiza au maneno kama wanazungumzia mpira, kwa wanatawadha wanazungumzia mpira. Kwa hivyo ibada kubwa tukufu kama hii Waislamu wanakosa kuzingatia kwamba ni ibada ambayo wanatakiwa waitekeleze kwa kuikurubisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa mambo kama haya makubwa. Kisha baada ya kutawadha ikhwan, Muislamu anatakiwa aseme ibara moja, sentence moja peke yake. Lakini Muislamu kwa sababu ameshughulika na dunia, ameshughulika na biashara, ameshughulika na mambo mengi ya upuzi na maneno pengine yasiyokuwa na maana, atawadha asiweze kuweka katika fahamu yake kwamba ana maneno hayo makubwa madogo na machache ambayo lau atayasema malipo yake ni kuwa afunguliwa abwabul jinan athamaniya thumma yadkhul min ayyiha sha. Allahu akbar, Allahu akbar ya ikhwan. Malipo makubwa kabisa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tunamwomba atujalie miongoni mwa watu hao. Kwa hivyo tunasema maneno haya baada ya kutawadha, wa hadha thabit an nabii sallallahu alaihi wasallam. Tunaongeza faida ya mwisho kumalizia, wakhtalafu fi ziyadati Allahumma ij'alni min at-tawwabin waj'alni min al-mutatahhirin. Hii ziada ya kusema Allahumma ij'alni min at-tawwabin waj'alni min al-mutatahhirin, ziada ambayo wanazuoni wengi wamekhtalifiana. Je, iko pamoja na hii dua ambayo tumesema nyuma au hakuna? Baadhi ya wanazuoni wakasema hii ziada ni sahihi katika sunna, imethubutu. Nao ni wanazuoni kwa mfano kama kina Ibn al-Mulaqqin, Imam Ibn al-Mulaqqin rahimahullah, الشيخ أحمد شاكر محدث رحمه الله، الشيخ ابن باز رحمه الله تعالى، الشيخ الألباني رحمه الله na wengineo. Hawa wote wanasema hii ziada ni sahihi. Kwa hivyo baada ya kusema maneno haya wa anna Muhammadan abdullahi wa rasuluhu, unaweza kuongeza Allahumma ij'alni minat tawwabin waj'alni minal mutatahhirin. Tumesema mukhtalifiana kwa sababu iko rai nyingine wanasema kwamba hadhi ziada ghair sahiha, kama vile kina al-Mubarakfuri rahimahullah ta'ala na wengineo wanasema hadhi ziada lam tathbut an nabii sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo wale ambao wanaona kwamba hii ziada ni masih wanaweza kuongeza ziada hii baada ya kusema maneno haya. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie pamoja na nyinyi min alladhina yastami'una alqawl fayattabi'una ahsana, kwa sababu wakati umekwenda umemalizika na leo tuna ikdi nikah. Ile kazi yetu ya kumtaka yule kijana aje atuoneshe kutawadha tutaipeleka mbele insha Allah taala siku nyingine باذن taala. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyina Muhammad, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.